ITV imefika nyumbani kwa mtoto huyo eneo la Ivwanga hapa kata ya Mlowo na kukuta umati mkubwa wa watu uliojitokeza kuuaga mwili wa mtoto huyo unaokwenda kuzikwa nyumbani kwao huko mkoani Iringa, ambapo baadhi ya majirani wanaelezea tukio hilo.
Katika familia ndio mtoto wa kwanza huyo kiume. Adhabu zote ambazo kwa tukikemea huwa zinamlenga sana mtoto wa kiume. Tulimkemea hilo, lakini kwa vile ni tabia yake na ilikuwa sio mara ya kwanza, hakuonyesha kuridhika mpaka ilipopelekea kipigo cha kumuua.
Lakini kwa hili lililotukuta hatujapenda. Tunatamani sana kama serikali, tunaposikia matukio kama haya tusikae kimya.
Uongozi wa eneo hilo pamoja na uongozi wa shule aliyokuwa akisoma mtoto huyo wanaelezea masikitiko yao.
Kama alivyoeleza mwenyekiti, matukio haya yalikuwa yanatokea mara kwa mara kwa mtoto. Tulishafika mpaka polisi, lakini hili ndio limetokea, hatuna jinsi. Tunawaombea wanaosafiri na mwili wa marehemu wasafiri salama.
Kifo cha huyu mtoto sio kifo cha njia nzuri, ni kifo cha kupigwa ambacho tumeenda kuthibitisha tulioenda huko. Mtoto amepatikana na jeraha huku na hapa mgongoni na kichwani.
Kamanda wa polisi mkoa wa Songwe SACP Augustino Senga, kando na kuthibitisha kutokea kwa tukio hilo, akawa na haya ya kusema.
Jeshi la Polisi mkoa wa Songwe linamshikilia mtuhumiwa Festo Isaya Nzuki mwenye umri wa miaka 36 kwa kosa la mauaji ya mtoto wake. Jeshi la Polisi mkoa wa Songwe linaendelea kutoa wito kwa wazazi, kwa tukio la kwanza, wazazi na walezi kutowaadhibu watoto wao kupita kiasi. Ni haki yako mtoto anapokosea adhibiwe kiasi kwa nia ya kumfundisha na si kumwadhibu kupita kiasi kama ilivyofanyika hapa.
Kutoka hapa Mlowo wilayani Mbozi mkoani Songwe, mimi ni Diu Kimwasumwiko wa ITV.